Mwanga Bora. Fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya,
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
siasa,
Matarajio na matumaini ya Watanzania waliotuchagua na kutupa ridhaa ya kuwaongoza katika kipindi cha miaka ijayo ni makubwa mno. Tuna wajibu wa kuyatimiza.
elimu,
Watu wanazo digrii kila kona, wanaomaliza shule wanaweza kuwa milioni 1, wanaopata kazi ni 50,000. Lakini mwenyekiti, muda wa kusoma vile vile watunga sera wauangalie upya. Nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Unachukuliwa mtoto wako miaka 17, unarudishiwa na miaka 25, unaambiwa katafuteni kazi ya kujitegemea. Mnajitegemeaje, mheshimiwa mwenyekiti? Lakini kama watakubali watunga sera, mwaka mmoja watu wakasoma madarasa matatu au manne, ili mtu akimaliza shule arudi huku, tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo.
ujasiriamali na biashara, saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali.
Mapambano yanaendelea.
Ni Mwanga Bora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa.
Mnahitajika sana katika kuleta uhai, amani, maendeleo na ustawi wa taifa na dunia kwa ujumla. Vijana wa leo tunakimbilia kwenye kutaka utajiri. Uwe na jumba zuri, uwe na gari zuri, uwe mambo yako yaende hivyo. Lakini baada ya muda utajiri ule unakugeuka na unakupiga. Kama ni jumba zuri huwezi tena kulitunza, kama ni gari huwezi kulitunza, mambo yote huwezi kuyatunza, unarudi tena kwenye unyonge. Utajiri ulioutaka kwa haraka haraka unakupiga. Tunalotakiwa kufanya vijana ni kutengeneza ukwasi, upatikanaji wa fedha kila muda, kila mara, kila wakati. Muwe na miradi midogo midogo. Kazi ya serikali ni kufanya makusanyo makubwa, fanya makusanyo makubwa na kutekeleza miradi ambayo tunaitekeleza. Lakini kazi yenu vijana ni kujitengenezea miradi ambayo kila leo, kila wakati itawapatieni fedha. Fedha ile ndiyo itakayoleta mzunguko kati yenu vijana, na si serikali kuambiwa isababishe mzunguko kwa vijana. Vijana, nendeni kajitumeni, fursa zipo.
Basi kwa majina naitwa Basil Mbuna, ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT Mwanza. Basi kwa upande wangu miaka miwili ya Rais Samia naweza nikaielezea katika mtizamo chanya, mtizamo wa kimafanikio. Itakumbukwa kwamba rais ameipokea nchi hii kipindi ambacho tulikuwa katika wakati mgumu sana, mgumu katika fikra za Watanzania kufikiria nini kitatokea, mgumu katika mioyo ambayo imeshapondeka, lakini bado mama alifanikiwa kusimama, mama alifanikiwa kutufungua, mama alifanikiwa kutuonyesha dira kwamba bado maisha yanawezekana, unapodondoka usibakie umelala. Kwa hiyo miaka yake miwili kwa Watanzania imekuwa ni miaka ambayo inaonyesha dhahiri kwamba maisha lazima yaendelee, na ndio maana kauli yake ya Tanzania kazi iendelee ilijidhihirisha katika yale ambayo alikuwa anaendelea kufanya moja baada ya lingine, kwa kutuonyesha kwamba daima tunapodondoka lazima tusimame. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikaelezea hayo yalikuwa ndio mafanikio makubwa sana kwa taifa hili, kwa sababu ni janga ambalo lilikuwa bado hatujalipata katika kwa namna yoyote ile.
Unauelezaje mfumo wa uongozi ambao anautekeleza Rais Samia?
Mama yetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kimfumo wa kiuongozi au staili amekuwa akitumia mfumo wa kidemokrasia. Tutatambua kwamba ni katika nchi zote kila tawala lazima rais anakuwa na maono yake, anakuwa na aina yake namna ya kuliongoza taifa.
Toka rais amepokea kijiti ndani ya hii miaka 2, mfumo wake wa uongozi tunaweza katika kuwa ni mfumo wa kidemokrasia, tukimaanisha kwamba kuna kujali maoni ya wengi, kuna kujali mawazo ya wachache katika mazingira magumu, na kuna maamuzi ambayo yanashirikishwa ili kutoa nguvu. Na huu mfumo mara nyingi sana unatumika pale ambapo taifa linakuwa katika mazingira ambayo ni magumu. Itakumbukwa awali nimekueleza kwamba alipokea uongozi katika mazingira ambayo yalikuwa magumu, hakuna aliyetegemea ile hali. Kwa hiyo ilihitaji mfumo ambao unaenda kuituliza nchi, kuiambia nchi kwamba kila mmoja ana nafasi, sio rais nini anahitaji kifanyike kwa wakati ule. Kwa hiyo aliunganisha tawala ya kutoka awamu ya tano kuingia awamu ya sita kwa staili hii ambayo ilimpa kila mtu nafasi ya kujieleza, nafasi ya kuonyesha kitu gani ambacho kinaweza. Vyombo vya habari, mnakumbuka kwamba kuna baadhi vilikuwa havijapewa nafasi, lakini baadaye vikarudishwa.
Korokoroni zilikuwa.
Hiyo yote ni katika mfumo wa kidemokrasia, maoni ya wengi, maoni ya tuzungumze, maoni ya maridhiano.
Tabia binafsi ya mtu ina athari gani katika taasisi ama ofisi ama nchi anapoiongoza?
Tabia ya mtu binafsi, hasa kiongozi, ina madhara makubwa sana katika ufanisi, katika mafanikio ya taasisi au nchi yoyote ile. Huyu ni mbeba maono, huyu ni kiongozi, huyu ni dira ambayo anatupitisha katika mazingira ambayo kila anayemwongoza anatamani kukifuata kile ambacho anakionyesha. Sasa tutaangalia katika hali yetu kama taifa, tulitakiwa kuwa na aina ya mtu mwenye tabia kama za Rais Samia, kwa sababu tulikuwa tunaenda kupitia mabadiliko. Kwanza ni mabadiliko ya kitabia. Watanzania tutatambua kwamba tulikuwa tumeshaingia kwenye aina ya uongozi ambao awamu ya sita ilikuwa imetupeleka kutokana na mapungufu ambayo yalishatokea kwenye awamu ya nyuma yake. Kwa hiyo ilitakiwa uongozi wa awamu ya tano uingie kwa namna ile, kiongozi ajidhihirishe katika mitazamo ile ili kuweza kubadilisha uozo ambao ulikuwa umekithiri. Lakini baada ya hali ile kuwa nzuri, tulihitaji pia rais ambaye angeweza kuwa na tabia ambayo itaenda sasa kuvunja tena mianya ile ambayo imeshatengenezwa, turudi tena kwenye mfumo mwingine. Kwa hiyo ndio maana wanasema kwamba jinsi kiongozi anavyojidhihirisha, jinsi kiongozi anavyojitengeneza inaathiri utendaji wa kila Mtanzania, kila mtumishi ndani ya serikali. Nitakutolea mfano mwingine. Kwa mfano, Watanzania tulikuwa na kasumba ya kufikiria nadharia kwamba mara zote kiongozi ni mtu labda inatakiwa awe na jinsia ya kiume. Kati ya mtazamo ambao umeharibu sana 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 hata viongozi wetu wa kiserikali ni yale mawazo ya kufikiria kwamba kiongozi anakuwa ni wa kiume. Utaona ngonjera zilikuwa nyingi sana kipindi cha nyuma. Oh, mama anaupiga mwingi. Swala sio mama anaupiga mwingi, swala ni tabia aliyojidhihirisha yeye kama rais na kusimama majukumu yake. Hakuna kuteteleka, ofisi imesimama, hakuna unaloshangaa, kwa sababu mwisho wa siku ofisi ya rais ni taasisi, sio mtu binafsi. Yeye tulikuwa tunahitaji ratiba aina yake ya tabia ambayo ataonyesha kwamba hateteleki, anatupeleka katika nyanja zote ambazo kama rais na sisi kama wafuasi inatakiwa tutembee humo. Kwa hiyo tabia ya kiongozi ilikuwa na mchango mkubwa sana katika kutubadilisha fikra. Na mimi hiyo ni waombe Watanzania wenzangu kwamba mara zote mindset, mitazamo yetu ambayo tunaiweka, kama kuna kitu chochote ambacho tunasema mama amefeli, Sisi mitazamo yetu tumefeli kuibadilisha, kumtambua kama rais na yale yote ambayo anayafanya, kwa sababu kwangu mimi sijaona, kama kwako mwandishi utaona hakuna tulichoteteleka kama taifa kusema labda tumesimama kwa sababu rais. Ni mtizamo ya mtu binafsi ndio imefanya ashindwe kunyanyua hatua na kusonga mbele.
Basil hapo kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustine, ama SAUT ndio inafahamika zaidi hivyo, alikuwa akifanya uchambuzi wake na utamsikiliza tena akishauri pia. Lengo kuu pia la mijadala hii pia ni kuangalia tunaenda wapi, na kama taifa tunaweza tukashauriana kama ambavyo amewahi kusema yeye mwenyewe, msitukosoe tu bali pia mtuonyeshe na njia. Basil ataonyesha njia pale mbele tunaweza kufanya nini. Mecky, sasa hivi naona mic yako imetulia. Umesikia uchambuzi wa Basil, lakini ukaribishe sana.
Yeah.
Najua kwa sasa hata majumbani tunajivunia, tunasema wanawake mnaweza. Ingawa tulikuwa na wasiwasi zamani. Umesikia Basil anasema zamani tuliamini kiongozi ni mwanaume. Binafsi unasemaje hapa? Tuna miaka miwili ya Rais Samia na bado kuna watu tunaamini bado, yani bado. Wewe unasemaje Mecky?
Mimi kusema ukweli, ni kweli kizamani nilikuwa na huo mtazamo pia kwamba wanaume ndio ambao wanaongoza, lakini baadaye niweza kubadilisha mtazamo kwa sababu hata ukiangalia mimi mwenyewe pia ni mwanamke. Kuna sehemu unaweza ukapewa ufanye ukajikuta unaweza kufanya vizuri zaidi kuliko hata mwanaume ambavyo angefanya. Kwa hiyo siamini tu kwamba wanaume peke yake wanaweza wakafanya vizuri zaidi, lakini wanawake pia wanaweza kufanya vizuri zaidi, kama tumemwona mama ameweza kufanya vizuri. Nafikiri mchambuzi wakati anaongea hapo mara ya kwanza alisema ukiangalia nchi yetu kwa hiki kipindi cha miaka 2 hamna sehemu ambayo tumeteteleka. Hasa kwa sababu watu wengi walikuwa wanafikiri kwa sababu ni mwanamke, unajua kuongoza nchi sio kitu rahisi, lakini uongozi hauanzii sehemu kubwa. Uongozi unaanza kuanzia chini, kuanzia nyumbani. Kama uliweza kuambiwa uongoze kitu fulani ikatokea ukaweza, basi kidogo kidogo unaweza ukajikuta siku moja unaweza.
Msikilizaji wa RFA ni kwamba Mecky ama McLean Zipa, yeye anatoka International Youth Fellowship IYF, wanajiita mindset au mind lecturer, wanatoa elimu ya fikra. Hapa ndo kwenye shida kubwa.
Ndio.
Kwani kilichofanya watu tusiamini kwamba mwanamke hawezi nini?
Ni mtazamo tu.
Mtazamo tu.
Ni mtazamo tu. Mtu anafikiria, unajua mwanamke anaonekana ni kiumbe ambaye ni dhaifu. Ya, kwa sababu mwanamke anaonekana kiumbe dhaifu, ndio maana anaonekana kama hivi hiki kitu dhaifu kinawezaje kuongoza hapa? Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana hakiwezekani. Yaani hakuna njia ambayo inaweza ikawa ni ikamfanya huyu mtu akaweza, kwa sababu ni dhaifu na abaki kuwa hapo na atulie kwenye sehemu yake.
Sawa sawa. Tumia nafasi pia kusema kitu kwenye hii miaka miwili ukiwa mwanamke ambaye bado ni kijana, unasemaje sasa kwenye hii miaka miwili ya serikali awamu ya sita madarakani, lakini baadaye tena tutamrudisha Basil aweze kutuambia anachokiona na nini anashauri ili tuwe taifa lililoendelea. Maana wakati fulani tunaambiwa taifa linaloendelea, ila baada ya matangazo ndio utasema hilo. Tutarudi.
Sauti kuu kutoka jiji la miamba. Radio Free Africa. Sauti ya Afrika. Hakuna nyingine.
Bado tuko pamoja kwenye Mwanga Bora ya Radio Free Africa. Naitwa Dennis Mwasalanga. Nimesema maoni unaweza kaelekeza kwenye mitandao ya kijamii, tafuta Radio Free Africa, lakini vile vile unaweza ukanitafuta mimi binafsi, napatikana kwa Dennis Mwasalanga. Studio za Dar es Salaam niko na Maclean Zipa kutoka hii ni asasi ya vijana na wanajihusisha zaidi na masuala ya elimu ya ufahamu, na ametuambia Yeye mtazamo wake, na nikamuuliza swali, miaka hii miwili yeye anaionaje? Ngoja nikuachie Mecky ujibu. Ulitaka unipe majibu ya wewe binafsi, unasemaje? Unaona nini? Watu walikuwa hawaamini, lakini ikatokea. Mtazamo wako, lakini pia baadaye utatushauri kama taifa nini serikali na wananchi tunaweza kufanya ili tuwe taifa lililoendelea, sio linalopiga maktaba. Mecky, karibu.
Okay, asante. Mimi kwanza kabisa ile mwanzoni nilivyosikia ile taarifa ya msiba, kwanza msiba wa rais, kiukweli naamini iliwashtua watu wengi. Alafu msiba tu ikawa sio shida. Sawa, inaweza ikatokea, lakini kwa wakati ule ilikuwa imetokea ghafla. Yaani ndio mara ya kwanza tunapitia hiko kitu, hatukuwahi kupitia kwa rais ambaye yuko madarakani akawa amefariki, lakini ikatokea kwamba amefariki kwa wakati huo.
Yeah.
Lakini mfano wengi hatujui katiba za nchi, lakini baadaye tunaambiwa kwamba aliyekuwa makamu wake ndo anakuwa rais. Kwa wakati
Kwa hiyo ikatupa elimu kwamba aha, kumbe mambo haya ndio yanavyokuwa.
Kwa hiyo kwanza naweza nikasema yawezekana kama vile ambavyo hatukuamini, pia yawezekana hata wakati wanachagua kwamba huyu awe makamu wa rais hawakutegemea kwamba kuna siku rais anaweza akafia madarakani.
Anaweza kawa rais. Yeah, sure.
Haikutegemea kwa sababu haikuwahi kutokea. Kwa hiyo kupitia hiki yawezekana kabisa kwamba hawakutegemea kwamba rais mwanamke anaweza akawa. Sasa katiba ya nchi inasema mwanamke ndo awe. Naamini watu wengi sana iliwawia vigumu, lakini kwa sababu mfumo wetu wa Kitanzania unajua ni mfumo dume sana. Kwa hiyo nchi kama nchi kukubali hivi, inawezekanaje mwanamke atuongoze? Hiki kilikuwa ni nafikiri ni kitu kizito sana kwa wanaume kukipokea, lakini pia kwa baadhi ya wanawake pia kuamini. Kuna wanawake ambao wanaamini kwamba mwanamke anaweza, lakini kuna wanawake wengine hawaamini pia. Ila kwangu mimi naweza nikasema na sikutegemea kama anaweza akafika hapa, sikutegemea kabisa, lakini ameweza.
Wewe binafsi una binafsi sasa wewe umenufaikaje kuwa na Rais Samia? Binafsi ni kijana, mwanamke, unaweza ukasemaje sasa maana na mimi jamani hapa mpango wa Mungu.
Kwa upande wangu mimi kiukweli imenipa shauku, imenipa nguvu ya kunifanya kwamba kumbe hata mimi naweza. Sina ndoto za kuwa rais wala hata sijasikia.
Usisitishe wewe wala hautapiga kampeni, sema tu.
Okay, kwangu mimi siko kabisa kwenye huo mpango, lakini nimeona kabisa kwamba kumbe hata mwanamke inawezekana kwamba hiki kitu kimetokea. Yawezekana hata yeye hakutegemea kwamba kimetokea, akakipokea. Maanake ni kwamba ukipokea chochote ambacho kinakuja mbele yako kwa moyo mmoja unaweza kufanya, kwa sababu huwezi kufanya wewe peke yako. Naamini anaweza kwa sababu hasimami peke yake, lazima kuna nguvu ambayo inamsaidia kumfanya anaweza akasimama imara.
Sawa sawa. Baadhi ya watu wanasema, baadhi ya watu sasa wanasema pia wanawake baadhi wameongeza viburi kwamba sasa ni zamu yetu, mtatutambua. Unasemaje Mecky? Hujaona huko?
Ni kweli nimesikia, lakini naweza nikasema tunachukulia vitu kwa, yani tunachukulia, tunakuwa tunapoteza ile nafasi ambayo tumepewa, kusema kweli, kwa sababu tukifikiria hivi maana yake tunaweza tusipate hii nafasi tena baadaye, kwa sababu imeonyesha dhahiri kabisa kwamba kama ulipewa hii nafasi kwa wakati huu ukaitumia vibaya, kwa nini kupatie baadaye? Kwa hiyo nafikiri baadaye wanaweza wakawa wako kwenye uangalizi mkubwa sana, kwa sababu yawezekana tena wasimchague makamu wa rais akawa mwanamke, unaona, kwa sababu watakumbuka wakati ule.
Lakini kwa unadhani kwa style ya uongozi wake inaleta picha ya kuendelea kuamini wanawake, ama wewe unaona unawaza wewe unaonaje?
Mimi naamini kabisa kwamba tunaweza tukawaamini wanawake. Tunaweza kabisa kuamini wanawake, hasa mfano kama wa kwake. Kuna wanawake ambao hawaaminiki, lakini tunaweza kabisa kuamini wanawake ambao ni mfano kama wa kwake.
Okay, kama ilivyo kwa wanaume sio wote.
Yeah.
Tusikize tena Basil, alafu tutaendelea hapa Dar es Salaam. Msikilizaji, nitarejea kusoma maoni yako, kuendelea kuyamwaga pale kwenye mitandao ya kijamii. Ni kweli kama ambavyo baadhi ya wanawake hawaaminiki, ndivyo hivyo hivyo hata baadhi ya wanaume hivyo hivyo kama ulivyosikia. Basil, nilimuuliza tena swali hapa. Kuna baadhi ya wananchi, unajua wananchi wakati fulani mnaweza Shana kimtazamo na ninyi wachambuzi, mwananchi uongozi bora anaopima kwa kuleta ahueni, yaani anataka pesa mfukoni, anataka chakula kipatikane, anataka serikali ipambane na mfumuko wa bei. Nini ushauri wako sasa kwa serikali pamoja na raia ili tuwe pamoja sasa, kwa sababu wananchi wanaona uongozi kwa namna fulani hauwagusi baadhi ya wananchi ambao bado wanasema maisha ni magumu, wakati viongozi wenyewe mtazamo wao ni kwamba kwa kweli wanaona wamepambana. Unasemaje kwenye hili?
Ni dhahiri maisha ya Watanzania hasa wa hali ya chini kipindi hiki yaliingia katika hali ambayo siyo ya matumaini. Hilo ni wazi kabisa, mbali na sababu zote ambazo tunaita sijui kuwa kuna vita inaendelea, kulikuwa na machafuko, amani ilikuwa imepungua, lakini lazima tukiri kwamba kama taifa sisi kila siku kunapokucha wenzetu wanapoingia kwenye machafuko, sisi tulikuwa tunarudishwa kwenye mstari, kwa sababu sisi vita tuliokuwa tunapigwa ni vita ya kimtazamo. Umaskini ambao tulikuwa tunaingia ni vita ya kimtizamo ya kuto kuangalia kwamba aina ya uongozi uliokuwa tunapitishwa nyuma na mazuri ambayo tulikuwa tunayakumbatia, sasa ni awamu nyingine, tubadilike, tuishi nini ambacho kinatakiwa ndani ya wakati huu, na ndio ugumu wa maisha. Ndugu mwandishi, mimi siutizami katika kupanda kwa bei. Ugumu wa maisha, mimi nikifuata mitaani nini kinachoongelewa, utakuta watu wengi yani mama ametengeneza sijui maisha yamekuwaje, unaona kuna yale mawazo, sio kwamba katika kulielezea tatizo na sio kwamba katika kuhangaika kutafuta suluhu ya nini kinachoendelea. Sehemu kubwa ilikuwa ni kuelezea mama, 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 na mama inaingia katika fikra zile nilizokuelezea mara ya kwanza. Mtu katika mfumo wake wa maisha hajabadilisha kwamba kutambua kwamba sasa inatakiwa nipambane, sasa inatakiwa nitafute hiki, anabakia kuangalia aweni. Lakini upande wa pili, mimi bado nilikuwa naitoa rai, kulikuwa na uzembe sana wa watendaji, wa watumishi. Hilo ninalokuambia la wananchi kuto kubadilisha mitazamo yao pia ilikuwa ndani ya viongozi ambao walipewa dhamana. Kwa hiyo hilo walishindwa kwenda kujikita na kutafuta suluhisho ya matatizo. Kwa mfano kama hayo, kiongozi lazima afikirie ndani ya miaka miwili mitatu mbele. Wengi walikuwa hatujaliangalia tatizo la mfumuko wa bei kwa kuangalia mbele, tulikuwa tunaishi na tatizo tunalifuata nyuma, na hayo huwezi ukasema kwamba utayarudisha kwa rais, kwa sababu watendaji wake wapo watu ambao wana hiyo nafasi ya kuangalia mambo ya mfumuko wa bei na kufikiria tutatafuta ahueni ipi kwa wananchi wetu. Hilo ndilo kwa serikali halikufanyika. Wanajibu tatizo badala ya kutafuta suluhisho ya tatizo kabla halijatokea, kwa sababu vita sio ya kwanza, vita zilitokea nyingi, ilitakiwa waliangalie tatizo mbele na kufikiria Watanzania watapewa ahueni katika kipi na kipi, lakini sio kumfanya mama ajibu tatizo likiwa limetokea. Ndio maana alitengenezewa Watanzania kama kuto kumwelewa wengi, lakini hali haikuwa katika mtazamo huu.
Sawa, kwa tunamwangalia rais ikiwa ni taasisi, lakini naamini ana watendaji wake wengi ambao wakati fulani lawama zinaweza kwenda kwa rais, kumbe kuna uzembe kati ya ama miongoni mwa wateule wake. Sasa tumia nafasi hii kushauri nini kinaweza kufanyika zaidi ili kuweza kuisaidia nchi yetu ambayo tunaamini tunatamani na sisi tuwe nchi iliyoendelea.
Mama Samia cha kwanza lazima atambue tatizo lililotokeaga kipindi miaka ya nyuma 2015 katika awamu ile kurudi nyuma ilikuwa ni kukithiri. Napendaga kumnukuu sana aliyekuwaga katibu mwenezi Humphrey Polepole, kukithiri kwa kundi la wahuni,
Wahuni.
na ndicho kitu ambacho demokrasia pia ya mama lazima ikitolee jicho. Mfumo alioamua kuendesha nchi ni mzuri, lakini huo mfumo pia kuna mazingira unaleta aina fulani ya kitu kinaitwa laissez-faire, yani unaachia kundi fulani linakuwa lina nguvu kupita wengine, na hilo kundi mara zote inakuwa ndo ni watendaji wake ambao wamewapatia nafasi serikalini. Mimi nitumie rai hii kumwomba kwamba moja ya kitu ambacho nitakiwa akishikilie sana Ni watendaji wake katika kudumisha tuseme tunaita uwajibikaji ambao 2015 kurudi ulikuwa umepotea sana. Hilo ni kati ya sehemu ambalo mimi naona kwangu linarudi kwa kasi na ambalo baadhi wanafanya kwa kudhamiria kabisa kuto kumpa rais ushirikiano mkubwa, na hao ndio wanaomwangusha rais. Yeye amesimama kidete, lakini yeye kama amiri jeshi mkuu inampasa watu kama hao kuwakemea kwa nguvu, kwa sababu mwisho wa siku sisi tunaitazama serikali kwa huduma tunayopata dispensary, sisi tunaitazama serikali kwa huduma tunayoipata halmashauri, na sisi watu wa kijijini hatuna kingine zaidi ya hizo huduma ndizo tunazo, kwa sababu tunaenda kulima shambani, tunaenda kununua chumvi wenyewe, lakini tunaiangalia serikali, tunauangalia uongozi wake kwa huduma tutakazokuwa tunapewa dispensary, hospitalini, halmashauri, kwenye kila ofisi ya umma. Kwa hiyo kwangu mimi nashauri sana apambane na hilo kundi la watu hao wanaoitwa wahuni, watu ambao wanakwamisha sifa nzuri ambazo yeye anakuwa anahangaika kwa ajili ya taifa. Anaweza akatafuta hela nyingi nje, haitakuwa na thamani. Anaweza akatoa hela nyingi kwa vijana, mwisho wa siku sisi tutamtafsiri yeye kwa kuangalia huduma tunazopewa kutoka kwenye hizo ofisi, uwajibikaji wa watendaji wake.
Na kushukuru sana kwa muda wako. Naomba turejee tena kama tutakuwa na nafasi, tafadhali utupokee kwa ajili ya uchambuzi zaidi.
Nashukuru sana mwandishi, asante sana.
Haya, asante sana. Unajua walisema kwenye kitabu cha A Man of the People, once a teacher always a teacher. Yaani kwa mwalimu mara moja, wewe ni mwalimu wa wakati wote wa maisha. Ndivyo inavyoonekana kwa mwalimu wa Basil Mbuna. Yeye ni lecturer ama mkufunzi ama mhadhiri kutoka St. Augustine University ama chuo kikuu cha Mtakatifu Augustine pale Mwanza, kwa kifupi wanaita SAUT. Alikuwa akitoa uchambuzi wake. Amemrejea aliyekuwa mwenezi wa CCM wakati huo Humphrey Polepole, aliyesema tatizo kubwa kwa serikali awamu ya tano ilikuwa na wahuni. Wahuni hao pia wamepenya kwenye serikali awamu ya sita. Kwa hiyo Basil Mbuna ndicho ambacho amekisema na kushauri serikali hii ili endelee kufanya vema, lazima ipambane na kundi la wahuni ambao wanakwamisha jitihada nyingi. Ni wasikilize baadhi ya wasikilizaji ambao wameniandikia kwenye mitandao ya kijamii ambao pia wanaeleza staili ya uongozi ya serikali awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia. Je, inatupeleka wapi kama taifa? Salibu Mzali Sali, mzee waziri wa shida na mipango ya ghafla wa Kashishi Bulige, Kahama. Miaka miwili ya Rais Samia, wajanja tayari imetupa picha, yapo tayari yaliyokuja kwa kuona taifa linaelekea wapi na linatoka wapi. Right, right, right. Kama kweli hili lililobaki nalo atalitimiza, haki ya Mungu, wa Tanzania tutatembea kifua wazi. Kikubwa tumpe muda Rais Samia. Anajiita waziri wa shida na mipango ya ghafla. Machenjo Lupemba kutoka Inyonga, Mlele, Katavi, 88.9. Maoni yangu kuhusu miaka miwili madarakani kwa Rais Samia Suluhu, tunawaona anatupeleka pazuri, hasa mimi nimependa hii ya usawa wa kijinsia. Pia naomba endelee kutupambania sisi vijana, tuko nyuma yake. Anton Maxwell kutoka Masoko, Green City, Mbeya. Awamu ya sita na miaka miwili ya Rais Samia imekuwa ni mkombozi kwa taifa kwa ujumla, kwani amekuja kuiunganisha nchi na demokrasia ilianza kufifia hivi na kufa kwenye awamu, lakini yeye amekuja kuleta maridhiano. Napatikana Lulembela, miaka miwili ya Rais Samia madarakani, acha iendelee kwa kumshauri aongeze kasi ya utendaji kazi na kurudisha nidhamu kazini, hasa kwa wafanyakazi ambao ni wahuni. Panisha TZ anajiita Paul Philemon kutoka Tarime, Mara. Miaka miwili ya Rais Samia imekuwa bora kwa sababu mifumo yake yote ya uongozi imekuwa ya kidemokrasia. Sidhani kama kuna mtu anaonewa, kuteswa na kunyanyaswa. Ameruhusu wakosoaji kukosoa hadharani na vyama vya siasa vinaweza hisi viko peponi. Kumbe ni uhuru wa demokrasia tu. Maoni mengine acha nicheke tu jamani, nipate afya.
Asante Machenji Lupemba. Thomas Mayunga kutoka Geita, Rais Samia yupo vizuri kwa mara ya kwanza. Naona kiongozi wa juu mwanamke anahudhuria vikao vya Chadema na kujibu hoja za vyama vya upinzani. Anasema Dennis, hii uhuru wa vyombo vya habari pia mnauona na maoni ya kila mwananchi yanasikilizwa. Wito Ngalilo wa Itanana Njombe, kwanza tumshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa tulipo. Miaka miwili uongozi wake ni mzuri, kwani anaonekana ni mtu wa hali, hapendi uonevu kwa watu kulingana na mifumo dume. Hakuna aliyeamini kwamba mwanamke angefanya makubwa. Kibaya zaidi alikuwa analinganishwa na waliotangulia. Haikuwa sawa, lakini ameonyesha anaweza kama yeye. Mie amenikosha kwenye kuruhusu mazingira ya kufanya siasa. Big up mama yetu. Amemaliza Wito Ngailo. Advocatus Claver Rubanda Geita, tunashukuru uongozi wa Samia, pesa zipo za kutosha, hali ya maisha iko safi kwa kila Mtanzania, ingawa watu hatufanani maono. Florence Ngabo, mama anaupiga mwingi, anadhihirisha kuwa mwanamke hawezi kumchukia mwanaye. Mama anapenda familia nzima. Mungu ampe maisha marefu zaidi na maoni zaidi juu ya taifa hili. Victor Bem Selabu Geita God City, hongera mama kwa kutimiza miaka miwili. Taifa linajivunia kuwa na kiongozi kama wewe. Ni kweli tuliingiwa na hofu baada ya kifo cha baba yetu JPM, ila kumbe mama alikuwa tayari kubeba mikoba mizito ya kuliongoza taifa. Nimpongeze kwa kuendeleza yaliyoanzishwa na mtangulizi wake JPM. Simba leo, oh, we jamaa umeingia kwenye Simba tena. 2 dakika 48 saa za Afrika Mashariki. Bado unasikiliza Mwanga Bora kutoka RFA Dar es Salaam, ukiwa nami Dennis Mwasalanga na mgeni wangu Maclean Zipa. Wao wanafanya elimu ya ufahamu. Mecky, tunakaribia mwishoni. Navutiwa pia na mnachokifanya, elimu ya ufahamu. Hebu tushauri sasa. Serikali iko madarakani na nyinyi mnaona gap gani ama kuna shida gani kwenye hii elimu ya ufahamu, lakini pia mnaweza mkasema sasa mnatamani hii awamu ya sita ifanye nini na ninyi ili kuweza kuwasaidia hasa vijana, maana vijana ndio nguvu ya taifa, lakini vijana wengi wengine wanaposti makalio tu, hamna kingine wanachofanya ili wapate views na likes.
Ndiyo.
Si ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Sema kuhusu ushirikiano wenu ambao mnataka kwa serikali hii ili tuwasaidie vijana.
Sasa ushirikiano ambao binafsi tungependa kupata kutoka kwa serikali ni kupatia nafasi ya kuingiza hii elimu ya ufahamu kwenye mtaala wa elimu ya Tanzania. Yaani imekuwa ni ndoto ambayo tunayo kwa muda mrefu sana, kwa sababu tunaona kabisa kitu ambacho kinafanya vijana wengi wanafanya hivyo wanavyofanya, au hata watu wazima wanafanya vile vitu ambavyo havistahili, ni kwa sababu hatujawahi kupata elimu ya ufahamu kwenye maisha yetu. Hatukuwahi kupata hiki kitu kwa sababu hakipo kwenye mtaala, na mbaya zaidi ni kwamba hawakuwa wanajua kama kuna kitu kama hiki.
Okay.
Na naamini pia watu hawajui hiki kitu, lakini
Hata mimi nakushangaa.
ni kweli watu hawajui kwamba elimu ya ufahamu ni nini, na yani mtu anaweza asielewe, lakini naamini naweza nikapata nafasi ya kuelezea kiundani zaidi kwamba elimu ya ufahamu ni kitu gani. Kwa hiyo natamani sana kama waziri wa elimu na katibu mkuu, yani wanaohusika na elimu pamoja na rais kwa ujumla, waweze kuingiza hiki kitu kwenye mtaala wa elimu ya Tanzania ili wanafunzi waanze kujifunza kuanzia chini, kwa sababu tunaamini kwenye elimu ya ufahamu ukianza kumfundisha mtoto kuanzia chini akakuwa nayo, inaweza ikamsaidia katika maisha yake.
Mnataka ingizo kwenye elimu ya awali. Nakumbuka kwenye moja ya hotuba zake Rais Samia amewahi kusema wanataka tuwe na elimu ujuzi. Sasa sijui ina uhusiano gani na hiki ambacho nakisema.
Kuhusu elimu ujuzi, nafikiri labda yeye alikuwa anaongelea kwamba atakuweza kufanya baadhi ya vitu fulani, si ndio?
Ndio.
Okay, sawa. Kwenye hiki sisi tuna dili hasa na ufahamu wa mwanadamu, namna ambavyo mtu anafikiria, namna ambavyo mtu akipata shida anatatuaje tatizo lake.
Okay. Aha.
Nikiongelea hii ina maana hata watu wazima pia bado hawajui wanawezaje kutatua shida.
Okay.
Unaona eh?
Kwa tamaa yenu muonane na nani sasa? Ni waziri tu mnataka muonane na mama mwenyewe mjadiliane, kwa sababu nimeona ni tatizo.
Yaani mimi
Kama kweli unasema kuna nchi zimeshaingiza Elimu ya ufahamu kwenye mitaala yao, sio?
Ni kweli, ni kweli. Kenya mojawapo.
Oh, Kenya tayari.
Kenya tayari.
Hivi ndio maana kumbe wanatupiga gepo eh?
Kenya wanayo.
Ukipita mitandao wanasema Kenya wanatuacha. Okay?
Yeah, ni kweli Kenya wanayo.
I say. Okay. Kwa chama yenu ni nini sasa? Muonane na nani ambaye na mama mwenyewe au?
Mama mwenyewe itapendeza zaidi.
Okay. Mshauri tuingize
Tunahitaji hiki kitu kiingizwe kwa sababu kuanzia mtoto anavyoanza kujitambua, japokuwa hata sisi tunafundisha hata kuanzia kwa wale watoto wadogo kabisa kwamba unajua kwenye hii elimu ya ufahamu ni vitu vidogo sana ambavyo unatakiwa vibadilishe.
kuanzia elimu ya awali.
Mfano
Tutaitafutia nafasi hii hapa pa RFA.
okay.
Naamini kama mama anasikiliza kipindi amesikia.
Okay.
Vijana wangu wanataka tuweke elimu fahamu tena.
Yeah.
Naamini atawapa nafasi.
Yeah.
Na moja ya changamoto kubwa nadhani ndio hiyo pia. Inawezekana vitu vikawa vinafanyika tunashindwa na si kuwa sehemu ya hayo mabadiliko. Tunategemea kila mtu afanye rais tu, labda kwa sababu ya kukosa hiyo ambayo umesema. Mawazo Malemi wa Kasekese, Tanganyika, Katavi, Tanzania. Binafsi naona mama anayotupeleka pahala pazuri sana, maana tunaona faida na matunda ya uongozi wake ndani ya hii miaka miwili. Elia Penda Mwanyika toka Chuo Kikuu cha Sauti Mwanza. Hakika Mama Samia anaupiga mwingi hasa kwa wanafunzi wa elimu ya juu kuongezewa boom. Hilo nalo linawapa nguvu wanafunzi kuwa na imani na mama. Philemon B Kasigara wa Busesere stendi, tupo pamoja. Francis Maduhu Gibe, tuko Isemabuna Ushirombo. Kweli mama na upiga mwingi, maendeleo yanaenda kasi sana. Elisha Mazoya wa Mwanza, busara humuongoza mtu yeyote kufanya maamuzi yaliyo sahihi, na hili ndilo linaloonekana kwa Mheshimiwa Rais wetu kila itwapo leo. Asubuhi njema Dennis. Abu Ali Costa, kila kiongozi mpya anapoingia kuna kundi fulani lazima liwe na wakati wa kulalama, na baadhi ya makundi yanafurahi tu, kama ambavyo ilitokea wakati wa JPM, wanasiasa walilalamika na wananchi wa chini wakafurahia. Tunaweza kusema pia kwa sasa awamu hii upepo umegeuka, wananchi wanalalamika ugumu wa maisha na wanasiasa wanafurahia mambo ya maridhiano. Kwa leo Thomas Mayunga anamalizia ujumbe wake, anasema Rais Samia yupo vizuri kwa mara ya kwanza, naona kiongozi wa juu anahudhuria vikao vya Chadema na mambo mengine mengi. Nilikuuliza swali, unauonaje style ya uongozi ya Rais Samia na serikali awamu ya sita inatupeleka wapi kama taifa? Umejibu swali. Na Mecky McLean Zipa ambao anatoa elimu ya ufahamu ametoa ushauri wake. Mecky, tutakualika tena tujadili zaidi hii elimu ya ufahamu. Huenda hata mimi nahitaji kujua. Karibu sana Dar es Salaam.
Asante.
Asante kwa Basil Mbuna kutoka Sauti. Asante kwa msikilizaji. Asante pia kwa Rebecca Mulesi ambaye amesimamia Mwanga Bora Jumamosi ya leo. Kwa heri na uwe na Jumamosi njema.